Nataka nichukue makombe yote mawili haya ili mradi msimu ambao tunakwenda kushiriki klabu bingwa ionekane kuanzia nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, ionekane mimi nimewabeba, kwa sababu nimewabeba kipi? Huwezi kuja kucheza klabu bingwa tunategemea pointi za misimu iliyopita, yani zilipendwa wapi na wapi. Tunataka champion, hata kule anatangazaga tunakwenda kuangalia mabingwa wa nchi wakicheza klabu bingwa. Sasa bingwa nchi si Yanga jamani, nani anakamaza nafasi ya pili? Huko ambaye anamwambia dogo dogo, tulia kwanza, naanza.
Mshakuwa mabingwa wa nchi tayari.
Ala. Sasa mimi pointi 11, michezo bado sita, na wakati kipindi hicho mkoani kule kuna mechi ngapi? Kuna mechi mbili, hapa kuna mechi nne. Jamani, kambi ya sita nakuja na kagaragaza hapa siku ya Jumamosi hapa sita tarehe Jumamosi si Jumapili tarehe 21. Nikitoka hapo namfuata ule sungusungu anajiita si mwana mgambo si wa mipakani jamani, mgambo wapi ule sungusungu? Nenda na mgaragaza. Nikitoka hapo namfuata mwana pyale mlima nini ule yule Mbeya City. Nenda na mgaragaza kwa sababu mwena Mnyakyusa tunajuana sisi. Nenda na Mtwanga. Nikirudi hapa jamani, kauli mbiu wanabakia sijui wangapi? Watatu. Polisi jamani, kauli mbiu ya polisi jamani nzuri jamani. Inasema nani polisi usalama raia na mali zao. Sasa tunajua hiyo siku hiyo tukutana polisi, sisi raia, wao polisi, kwa wanakuja kulinda mali zetu ambao ni pointi. Ukija kwa wao Coast jamani, yule kashajifia yule ndugu yake alikuwa anamtuma tuma yeye mwenyewe chali, yeye mwenyewe ana mawazo. Nikimaliza nakuja kumaliza kwa Mtibwa mlimamiwa, najipigia tu jamani, kashakufa. Yuko mabonde kuinama na pepea na ninginia kama maembe, najipigia tu siku hiyo mimi.
Mtibwa lakini analinda nafasi yake katika ligi.
Analinda nafasi gani bwana? Ipi?
Hataki kuruhusu mabao yote yapite mbele yake, maana na yeye sasa hivi analinda nafasi yake asije akashuka.
Sasa kama kule kwake kwenyewe alitegemea achukue pointi tatu, ambapo alimning'iniza yule nani alitoka Gasale na yule mwenzie Simba yule alikutana wote wote wabovu. Mwisho wa siku pim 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 sare. Huyu mwingine akaanza kutetea uwanja mbovu. Sasa mimi nilivyokwenda kidume kule nikachukua pointi tatu mpaka mara kabeba ng'ombe kule. Goli mbili kava kwenye mashamba miwa. Sasa hivi mimi nakuja kujipigia tu Mtibwa hapa. Kwa sababu najua hiyo mechi hiyo tena inakuwa nzuri kweli kweli, kwa sababu tunakabidhiwa kombe letu na hiyo mechi ya mwisho ndio tunakipiga na Mtibwa na kombe tayari lipo mfukoni, yani liko pembeni, tunamaliza show game na kombe liko pale, tunakabidhiwa kiatu cha dhahabu Mayele kama ana unashangaa nini au?
Hapo hapo kwenye kiatu cha dhahabu. Wakati umetoka kuniambia sasa hivi mfungaji wenu sio Mayele tu, mna watu kibao ambao wanaweza kufunga. Na tukiangalia George Mpole mbio anamuemea Mayele sikioni.
We. Wewe ushasema mtu mwenyewe mpole. Sisi kwetu kule maana mpole ni mtu wa taratibu taratibu. Sio unajua zile ni mbwembwe tu za upepo, mwisho wa siku upepo ukitulia watu wanaendelea na safari zao. Mimi najua Mayele hapa katikati hapo watu wanampiga kinyembe. Sasa hiki kinyembe sisi tunaendelea kumtengeneza hapa vizuri vizuri. Mimi najua katika hizi mechi sita, mimi najua mechi ya kwanza ya Mbeya hii kitoto kinaporomoka daraja hiki Mbeya City, kinaning'iniza mkia kule. Mimi najua kile pale kinakuja ku Mayele lazima tupie mbili. Akija yule nani biashara ndo kumning'iniza kule kule, Mayele lazima tupie hata moja kule. Kwa huyu mpole hata labda apewe kobasi, lakini sio kiatu, labda kobasi. Kobasi labda kiatu.
Sio dhahabu.
Kiatu cha dhahabu cha Mayele jamani, kwa sababu sasa wanafungana kimagoli. Sasa mimi najua mpole kwa timu ile, mimi najua tayari Chali hawezi kufunga tena, unaona bana. Na hata akifunga moja kule kwenye kwa kupitia timu yake ya Geita, huku nao anatupia mbili. Kwa anazidi kumwacha goli moja. Mechi inayofuata tena Mayele anaweza kutupia mbili. Mimi nimesema kiatu cha dhahabu watake wasitake Mayele, ubingwa watake wasitake Yanga, watake wasitake kocha bora Yanga, watake wasitake kikosi bora Yanga, unaona bana kwa sababu timu ambayo haijafungwa mpaka sasa hivi sio Tanzania tu, duniani kote washagaragazwa wote, washapigwa pigwa sana, alabakia Yanga tu, unaona.
Kwa hiyo
Na timu ambayo imefungwa magoli machache ni Yanga. Mtu ambaye amepigwa migoli mingi ni mchezaji wa nani, Manula ndo kafungwa migoli mingi. Kwa unaona jinsi gani sisi rekodi yetu bado inaturuhusu, rekodi yetu bado inasoma. Wazungu wanasema iko bien, iko bien, iko very good, iko very nice.
Hao wazungu hao. Hao wazungu unazungumza.
Wazungu unajua sasa tunaongea kibingwa bingwa. Unajua ukiwa unaongea kibingwa bingwa, unaongea kizunguzungu, unachanganya na Kifaransa, unaongea maana hapo nimeongea Kizungu na Kifaransa pamoja na Kiingereza humo na Kikongo nimechanganya humo.
Ndio. Raha.
Kwa hiyo sasa hivi tumewaacha kwanza kama nilivyoeleza, tunapiga mziki wa Kongo, tunapiga na mziki wa Kitanzania. Sasa mziki wa Kikongo tumeona Surora Bie, Ekotide, Mopao, Mopao. Tumeona waelewi Mopao, Mopao. Amizi zile tumeona waelewi. Sasa hivi tumewaleta Tanzania hapa, tunawapiga sasa hivi Mimi na wewe ni majirani, haina maana, oh, haina maana ambundo. Unaona bana? Kwanza tunapiga na ambundo tu sasa. Ni bwana mdogo, kanyama kadogo dogo, kamwili kadogo dogo. Eh bwana, unaiona leli? Leli ni nyembamba lakini ule unapita hapa. Mama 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 kubwa kweli kweli. Kwa ambundo ni leli, alafu mpira uliopiga treni.
Ndio.
Unaona bana?
Sasa mzee Utopolo, nimekusikia bwana, umesema kocha bora anatoka Yanga, kikosi bora Yanga, mchezaji bora Yanga, timu bora Yanga. Wenzenu muachie hata kipengele kimoja hapo, wao wanaona nafasi yoyote msimu huu walioionyesha.
Wale bwana, kwanza hata msimu ambao umepita tulikuwa tunawabeba beba tu, kwa sababu unajua mimi najilaumu kweli hata tulivyoacha lile kombe, kwa sababu unajua kisa watu hawaelewi jinsi tulivyomwachia kombe. Toto lile halina shukrani, maana ungefumuka kichwa wale mabwana, kwa sababu mimi nakumbuka kipindi kile Yanga anachukua kombe mara tatu mfululizo. Sasa kuna kauli moja ilitokaga litoaga Mohamed, tukaona yeye atafumua kichwa. Labda nikuhadisie ilivyokuwa. Nikuhadisie. Mohamed aliwaambia watu wa Simba hivi, mkitaka ni anaitwa Mo, si ng'ombe, si Mo, ng'ombe huyo.
Huyo Mo Dewji.
Unaona bana?
Alisemaje?
Alisema hivi, mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, mimi nitakuja huko kuidhamini timu ya Simba na mimi nitakuwa mfadhili mzuri, na nikiona mechi imewashinda kwa kiasi fulani nitafanya mwamala wa pesa M-Pesa, ili mradi niweze kununua hiyo mechi muweze kushinda, ili mradi muwe mabingwa, maana mmekuwa wanyonge muda wote mnatembea hivyo zona kwapa tu. Kwa hiyo mkoa wanyonge, kwa hiyo mimi nitawafanyia mwamala huo na muweze kushinda, lakini sharti natoa moja. Msipobeba ubingwa, si mnajua mimi ni mtu maarufu kwa kuuza juisi. Mimi nikikosa ubingwa ili kurudisha pesa zangu, kila mwanachama wa Simba, awe shabiki, awe mwanachama, awe ni sijui hata kiongozi, kila mmoja nitambebesha deli la juisi nirudishe hela yangu. Tukaona mama atafumua kichwa huyu. Sasa kwa mfano mtu aje kubebesha deli la juisi kipindi mvua inanyesha, tukaona mama hapa anategeta kuna naita juisi, tukaona huyu atafumua kichwa. Jamani yetu waoneni huruma, chukua kombe mama, kosa.
Kumbe ni kwa sababu ya mwaka jana Simba kuchukua.
Ndo sababu ya kuachia kombe. Yani sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua kombe mara 8 mfululizo, lakini tukaona yale masharti huyu Mohamed sio binadamu, atawaua wote wa Tanzania. Kwa nini abebeshe madeli ya juisi hapa na bombo hapa na Tegeta kuna naita juisi, atafumua kichwa. Anakubebesha deli la juisi kipindi mvua inanyesha, tukaona anafumua kichwa. Ngoja tuone. Haya, kuagea ile kombe ndo kelele, wale wenda azimu wafu wala wanapiga kelele. Sasa tukaona kumbe hamna shukrani, mitoto midogo nyinyi, subirieni.
Ila miaka 4 dabu wamechukua. Kwa hiyo ndio miaka 4 yote muda alikuwa anasema hivyo hivyo.
Bwana hata kanani hao waamuzi walikuwa wanachangia changia bwana vigoli vya offside bwana. Jamani, watu wanajiuliza huu ushangiliaji gani huu?
Huyo nani?
Hivi hivi jamani, hivi mpaka mwingine anasema Terminator. Lakini mimi nikasema hii sio Terminator. Jamani, watu wa Kenya walikuja kuuliza hapa, wakasema huyu Kagere wakati yupo nani Gor Mahia alikuwa shangilia hivi, kwa nini kaja huko Simba? Kwa nini ashangilia hivi, ina maana gani? Tukasema tuambieni nyinyi alitoka kwenu, hii ina maana gani? Akamwambia haya, hamjui. Yaani goli la offside na una aibu, goli la offside na goli la offside. Unaona? Sasa alikuja kukutana na Kevin Yondani, sasa mtu mwa ile mama ndo biashara kafia hapo. Kagere yule pale sasa hivi anatapata goli, anatafuta sasa Kagere. Nakwambia kipindi kile Kagere kumbe Ilizi wakati anakimbia, Ilizi linapumua. Wewe unasema anakimbia yeye, kumbe Ilizi nalo linapumua. Baada ya kuchomolewa, kwa sheria mbali yule pale. Goe babali hapa haipo tena. Kama sasa hivi unaona we mtu unafanya hivi, hata redio ambayo ya mtaani haikutangazi kwamba we umeleta staili ya kushangilia. Wewe unaona Mayele sasa mpaka jeshini. Watu sasa hivi ukienda hata pale Mombasa pale kuna pale kuna hospitali pale Mombasa pale kwenye ile wale FFU.
Hadi kanisani.
Sasa hivi ukienda pale, mimi juzi nimeenda pale, kuna bodaboda alikuwa amedondoka na bodaboda pale. Nikaenda pale na mwana askari, we Mnyaru, we stop. Nika kiboko kimesema stop. Alafu na tuka tembea kwa kama. Nikamwambia askari boss sikuelewi. Na mwai bodaboda nikamwangalia kadondoka na bodaboda yupo ndani huko. Akamwambia tembea muda muda muda. Huyo askari boss simuelewi. Haya, tembea tembea muda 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 muda. Haya. Tembea kwa kaka mako, mbona askari afanya hivi? Haya, nikaona kumbe Mayele mpaka askari anaweka nani kimtetema.
Askari kana tetema.
Askari anatetema, unaona bana. Kwa ni jinsi gani Fiston Mayele amekwenda mpaka jeshini. Wote wanatetema tu sasa hivi mpaka wao wanatembea kwa kaka mako.
Vibele vinatetemeka.
Yele. Hapo ya makamanda. Unaona bwana. Kwa unaona jinsi gani Mayele mpaka jeshini kawapelekea staili ya kutetema. Unaona bwana. Lakini wewe mtu rafiki yangu anakuja anashangilia hivi jamani, nyonga bange jamani, nyonga bange tuvute hivi hivi. Jamani. Yaani sasa hivi hata askari sasa hivi akipita pale, defender alipita. Bwana, kuna kituo cha polisi hapo. Nenda bwana, wewe afande mambo vipi? Afanye hivi. Ah, jela.
Ananyunyuzia anasema.
Ah, nyonga bange tuvute, nyonga bange tuvute. Unaona bwana? Unaenda jela, lakini ukienda pale kwa askari unaambia, "Kamanda, mambo vipi?"
Anaitikia tu, unaona bwana. Kwa hiyo kikamanda kamanda, safi sana.
Okay, Mzee Utopolo, tu tukamalizie katika upande wa ligi sasa. Ligi sasa hivi inaenda ukingoni kama ulivyosema, mechi chache ambazo zimebaki kwa upande wa timu zote. Yanga sasa hivi mna mechi sita, eh?
Sita.
Sita zimebaki pamoja na Simba pia wana mechi chache ili waende kumaliza ligi. Mpaka sasa ilipofikia, kitu gani kikubwa ambacho umekifurahia?
Kifurahia. Unajua siku zote wanasema ndani ya nyumba, hata kwenye familia yako ni mipango. Ukiwa weka mipango thabiti, basi wewe kwako wewe katika maisha unatusua tu. Na ndio maana hata mimi nilikuwa nawaambia kwamba viongozi wa Yanga shikamaneni, elewaneni, mkae sawa. Yani hii ligi hii tunaibeba mchana kweupe. Na kweli unajua hizi interview watu wanadharau dharau tu, lakini unajua hizi zinakwenda zinawagusagusa. Mimi mpaka sometimes kuna watu wengine wanapigaga simu kabisa kwamba bwana, unajua mambo unaoongea ingawa watu wanakubeza beza, ule ni wanaleta ushabiki, unajua nani mambo ya ushabiki shabiki, kuna mtu anakuonea wivu, anaona labda unakula hela, kumbe maskini wa Mungu labda mtu atokee tu mtaani, bwana Mashaka Kapinga uko wapi? Niko sehemu fulani, bwana njoo chukua hela ya soda. Ni mmoja kati ya mahamasa, unaona bwana. Kwa hiyo njoo chukua hata hela ya soda labda hiyo. Lakini mimi nilikuwa nawaambia kila siku viongozi wa Yanga, malumbano hayana hoja, nini haina hoja, ni kushikamana, biashara imeisha. Kwa sababu ukimtegemea mchezaji kama mchezaji umemsajili, biashara imeisha. Kitu kama hicho. Kinachotakiwa ufungaji au kuchukua kombe na nguzo yoyote ya mchezaji inaanzia kwa viongozi. Haya wengine wanafuata. Lakini kama nyewe viongozi hamjashikamana, alafu hao wachezaji wakawa wima, hamwezi kupata ushindi. Kinachotakiwa kwanza viongozi mshikamane, hata wachezaji wanapata morali na kuingia uwanjani mtu anakula tatu, wanakula mbili, wanakula moja, ubingwa mapema. Sio sasa hivi hakuna malumbano, hakuna kwele, watu wameelewana, watu wameshikamana. Sasa hivi ndio maana nakwambia Yanga bingwa, Yanga yani Yanga ndio champion, yani tunashiriki klabu bingwa msimu ujao. Pasipo kusema tumebebwa, nitabebajwe na mimi na yule Eva? Yani mimi Eva nibebe na Adamu, yani mimi Adamu nibebe na Eva, wapi hapo? Mimi Adamu yule Eva, sasa inakuwaje huyu Eva aje nibebe mimi? Tunataka tukashiriki klabu bingwa kwa nguvu zetu tulizojitetea wao wenyewe. Kama nilivyokueleza, Simba kikamata nafasi ya juu pale. Haki ya Mungu. Baba, nataka nigusie kidogo. Nimesikia kwamba la Morrison sio anataka kurudi, sijui habari hizi za kweli, sijui za uongo. Hapa kidogo, unajua ukiwa kama shabiki huwezi kuelewa kitu kilichokuwepo kwa ndani, ila ukiwa ndani unaweza ukaelewa. Unajua watu hata wengine wanaanza kumbeza, oh, sijui anakujaje kujaje huku toto tudu. Jamani, mpira wa sasa sio mpira ya zamani. Mpira wa zamani mchezaji alikuwa anacheza akiwa na mapenzi ya klabu. Sasa hivi mpira ni ajira, kwa mtu anaweza akatoka kule akaja huku, akatoka huku akaja huku. Kwa hiyo huwezi elewa kule Simba aliona kuna manufaa, lakini sasa ameona tena kule nako ananyweshwa togwa, kwa hiyo anaamua tena kurudi, kwa sababu ukimwangalia alianzia huku, sasa kurudi. Sasa wewe unasema kwamba asirudi, unatoa bei gani? Tuwaachie viongozi wafanye kazi. Labda mimi, kwa sababu kiongozi kama kiongozi hawezi kumsajili mchezaji kama ni mbovu, hata wale wanaobeza kutasikia da angeingia mbundo pale da. Bwana, jamani, wachezaji wote tumwachie kazi hiyo, sio kila mmoja awe kocha, kwa sababu tunaona hata kwenye vibanda umiza utasikia humo wanapatikana akina Mwalimu Kashasha, humo Mwaide Kumwembe, humo sijui yani mwingine mchambuzi humo kwenye banda. Jamani, tumwachie kocha, ndo alopewa mamlaka ya kusimamia kile kikosi, anajua pale pamepwaya, hapa hapajapwaya. Haya mambo mengine, ila kwa sababu mpira sio kila siku utakukaa mguuni, siku nyingine mpira unateleza kama unavyoona Mayele, unaona muda wote ulikuwa unatetema mechi ya Toto sana hajatetema. Kwa kuna kipindi mpira unatetema, kuna kipindi unakaa. Kwa mambo haya tuachie makocha na benchi la ufundi wafanye kazi yao, lakini sio kila mmoja ajifanye kocha. Lakini mimi nimekwambia mpaka sasa hivi, mimi hata akija Morrison, mimi sina kinyongo, kwa sababu mimi najua mpira ni ajira bwana. Sio kama mapenzi ya zamani mtu anachezea na ndio maana mchezaji hata leo hii ukamsajili kwa pesa ndefu, ila ukija ukamchelewesha mshahara kwenye posho tu, akiingia uwanjani utasikia majeruhi, sijui anacheza anapotaka yeye, kutokana na nini? Yaani mchezaji ukitaka kumuone bora, posho iende kwa wakati, kile ulichomwahidi kiende kwa wakati, mazingira uliokuwa umemwahidi mweke yaende vile vile. Huyo mchezaji bwana yuko laza afunga hata goli la mkono kama Tambo. Unaona mimi alinibatizaga mpaka jina anaitwa, nilikuwa nampenda. Tambo alikuwa akifika uwanjani anajituma mpaka magoli ya mkono la mkono hilo mpaka Simba kangoa viti pale. Kwa ndo hiyo kwamba viongozi inatakiwa wape hamasa wachezaji. Yanga bora, Yanga bingwa, uongozi bora, mashabiki bora. Hapo ndo tunapata kikosi bora. Hata msimu ujao viongozi kama wameshikamana, wachezaji wameshikamana, kama hata ufundi umeshikamana. Bwana, klabu bingwa naenda kunyanyua kule.
Kwa hiyo wewe mzee Utopolo umempokea Morrison kwa mikono miwili wala huna shida.
Nimesema mimi ni shabiki, ninachotaka mimi kunyanyua kwapa.